Kuona yale magari yanasindikiza zile gari za kazi, yale makatapila na nini, yanasindikiza, yanatangulia mbele,
Eskota. Wale maeskota.
Ehe.
yanaandikwa abnormal. Wanakuwa na kitambara chekundu, ndio mimi sasa.
Chekundu.
Ndo wewe sasa. Hapana shaka umeipata hiyo ndugu yangu Gaudens Mwaipula, mwenyekiti wa mtaa wa Mwakakati. Ameandika YouTube hapa anatutazama.
Sawa bwana.
Ndio, bado tupo katika dondoo za magazeti.
Kabisa. Na gazeti Jibala limaliza lile.
Yeah.
Ni mimi sasa zamu yangu hapa nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuone nini ambacho kimeandika kwenye gazeti hili asubuhi hii. Habari kubwa inaandika Samia ashtukia fedha chafu, asema ni mkakati mahususi, awapa angalizo mawakili zitawafikia, aonya kalamu yake ni kali lakini hajatia saini hukumu ya kifo, agusa hali ya haki za binadamu.
Hizi ndo zinahitaji utakatishaji Njiba. Hizi chafu hizi zinahitaji utakatishaji
Au zimetaka yani
Hapana, hizi chafu okay, sio zinahitaji, ni chafu, na ndio maana hata ukizitakatisha bado zitakutia hatiani.
bado
Oh, zitakutia doa.
Na ndio maana unatahadharishwa, maana tayari ni chafu. Sasa kinachokuja kutufikirisha ni kwamba wanapewa tahadhari mawakili, na sio mawakili, mawakili wa serikali, kwamba zinaweza kuwafikia hizi fedha chafu
Ndio,
Kuweni tahadhari
ambazo hakuna anayejua zinatoka wapi na kwa malengo gani, lakini kinachohisiwa ni kwamba kuchafua serikali, kwa mawakili wanaweza kutumia kalamu zao pengine kuchafua serikali.
Ndio.
Sina hakika mawakili wa serikali, lakini maana ya kulinda nchi ukiwa wakili wa serikali, maana kuna pia kuna ligi kati ya PBA na TLS.
TLS, ya sahi. Sahi.
What I know ni kwamba TLS ndiye baba wa hata TPB, nini inaitwa PB nini nini
Au waliokuwepo jana hao. Ehe, kwa sababu TLS ndo mwamvuli wa
wa wote. Yani TLS ni chama cha wanasheria wa Tanganyika. Yani kwa kifupi ni chama cha wanasheria wa Tanzania.
Okay. Wa Tanzania si umesema Tanganyika?
Yani sasa kwa lugha nyingine.
Oh, kwa lugha nyingine, sawa. Kwa hiyo hapa tunachukua Tanzania, sawa, kwa lugha nyingine.
Sawa.
Sasa hawa labda kwa sisi wanahabari tuseme UTPC. UTPC si ni baba wa Songwe Press Club.
Sahihi.
Yeah.
Si ni baba wa Mbeya Press Club.
Yes.
Ndio.
Ni baba wa Arusha Press Club. Si ndio?
Sahihi. Sahihi.
Sasa kwenye hivi nyinyi Songwe Press Club mnawezaje kujitenga na UTPC?
Haiwezekani.
Sasa ndio ilivyo kwa chama cha wanasheria ama chama cha mawakili wa serikali wako chini ya TLS. Lakini pana ligi hapa. Rais wa PBA anaweza akamjibu rais wa TLS. Kuna shida kidogo hapa mimi, labda kwa sababu mimi sio mwanasheria na sijasomea hayo mambo, ndo nashindwa kuelewa mipaka yao.
Nani mkubwa sasa? Basi tuliache hilo.
Anyway, na anachokisema Mheshimiwa Rais katika hilo kwamba uchunguzi unafanyika na imegundulika kwamba wapo baadhi ya watu kama ulivyosema hapo kwenye hiyo fedha chafu wanapandikiza hapa mambo. Vijana wa Kitanzania wamepandikizwa chuki katika serikali zao, pandikizwa wayapinge kile ambacho chochote kinafanywa na serikali, na kwenda mbali zaidi pengine kuharibu kile ambacho kinajengwa na serikali, si ndio? Na ametoa mfano Mheshimiwa Rais anasema kwamba yako mataifa makubwa ambayo yamenukuliwa yakisema, akasema kwamba liko taifa moja kubwa tu ambalo halitaji liliwahi kusikika likisema kwamba halitaweza kuwa na urafiki na nchi yoyote inayoendelea, si ndio? Sasa najiuliza tuna hiki kitu kinaitwa ambacho tumekuwa nacho kwa muda mrefu sana, kinaitwa bilateral cooperation pamoja na multilateral cooperation, ambayo ukweli ni kwamba sisi sio kisiwa na tumekuwa na ushirika na mataifa
Mengine.
Mengine.
mengi na jumuiya nyingi. Kwa mfano sisi ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola, si ndio?
Inawezekana katika mataifa haya labda ni kweli kwamba unajua bepari alivyo kwa kawaida, yeye ana maximize profit kutoka kwako. Hawezi kuona mnaenda sawa pamoja. Ndio maana unaona mataifa ambayo yanakuja kwa kasi yanakuwa maadui wa mabepari. Mfano rahisi ambao nitatoa wa mabepari ni Marekani. Tunafahamu kabisa kwamba umoja wa BRICS, wale wako pale, ule ni BRICS, ni Brazil yuko pale BRICS.
Yes.
Yupo India pale, tutaweka sawa, yupo China, yupo South Africa. Si marafiki wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi wanachama wa BRICS kuna mataifa yanakuja kasi sana kiuchumi, akiwemo China. Marekani akishaona, na huu ni ukweli ambao tutakuwa tuseme wazi kabisa.
Ishaona maendeleo.
Marekani akishaona kwamba kuna mtu anakuja kuchukua nafasi yake kwa kiranja wa dunia, sio rafiki yake tena. Si ndio?
Yeah.
Anamwepuka.
Anamwepuka, atamfanyia kila figisu ili asifike kwenye top level ya kwake. Lakini ni kweli kwamba sisi ni mataifa ambayo yanaendelea. Hatujaendelea sisi.
Bado.
Na kwenye kuendelea hauendi peke yako, si ndio?
Yep.
Ndio maana sisi tumekubali kuwa mwanachama wa jumuiya nyingi. Tena sisi tumekwenda mbali zaidi. Sisi ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote.
Wowote.
Kwa maana ya kwamba hatuchukui upande. Lakini katika mafungamano yetu haya na hizi nchi kwenye hizi jumuiya, anachokisema Mheshimiwa Rais unamuelewa kwamba ni kweli tuko kwa kitu kwa kuwa makini.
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 Kwa sababu mataifa mengine ambayo yakishaona unakuja kwa kasi sana, unakuwa ni tishio kwao.
Yeah, unakuwa nakuletea vitu fulani fulani hivi vizuizi.
Yes. Lakini narudi nyuma. Kwa mfano ajenda ambazo zinazungumzwa hapa nyingine zinazungumzwa pia katika jumuiya ambazo sisi ni nchi wanachama. Juzi hapa jumuiya ya madola Commonwealth, yeah? Umeona tamko lao lile kuhusu kesi ya mwenyekiti wa Chadema?
Okay.
Hawajashinikiza atoke. Wanasema hii kesi ifikie ukomo, isikilizwe mahakamani. Mbona muda unazidi kwenda? Commonwealth
Hii waliosema ndani ya siku 30.
30. Hawajasema aachiwe. Wanasema mchakato ufanye nini? Ufanyike.
Yaani iendelee kwa utaratibu wa kimahakama, isikilizwe, isipakiwe kama ambavyo imekuwa.
Yes. You get my point. Kwa kuna vitu vingine
Na ile ripoti ndio ya mzee baba pale Malawi, sio?
Yes, exactly. Alikuja hapa Chakwera, si ndio?
Aliyekuja kipindi kile Chakwera, ya.
Ehe. Sasa kwenye mazingira kama hayo kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo inawezekana tunakuwa against ama tuko sahihi, lakini hizi jumuiya kuna mikataba tunasaini, si ndio? Na ukisha saini mkataba manake umekubaliana na agreements. Ukienda tofauti watakukumbusha, si ndio?
Yote. Ya, kabisa.
Lakini kwenye kukumbusha, narudi nyuma sana nilikoanzia. Unaangalia kumbusho lao linalenga kunididimiza ama lipo katika msingi wa mikataba tuliyosaini. Tuishi humo.
Na tuishi humo kwamba wakiona wengine unasonga mbele ama unaendelea kukua zaidi, unakuwa tofauti nao.
Sawa.
Akili kumkichwa.
Sawa, naendelea kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine gazeti hili linaandika Rais Dkt. Mwinyi asema urasimu katika biashara ukome. Habari hii utasoma ukurasa wa pili, na katika habari picha yeye mwenyewe yuko hapa. Lakini habari nyingine inaandika madaktari 6800 kuziba pengo la wataalamu mfumo wa fahamu. Habari hii utaisoma ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inaandika waliodaiwa kumuua kada ACT Wazalendo waachiwa huru kotini. Habari hii utasoma pia ukurasa wa ndani wa gazeti Nipashe. Lakini habari nyingine inaandika Chadema yaitwa kushiriki mchakato wa maridhiano. Habari hii inaandikwa ukurasa wa 3 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nani kawaita?
Sijui aliwaita ukurasa wa 3.
Bao unajua?
Sina taarifa na hiyo. Wameitwa?
Yaitwa kushiriki mchakato wa maridhiano.
Kwa njia gani wameitwa?
Ndani sasa ndio wameeleza kila kitu. Kipata tu gazeti hili.
Okay.
Ya, lakini habari nyingine inaandika hatari ya kuandikisha mali zako kwa jina la mwanao.
Hakuna hatari pia.
Hatari.
Hakuna hiyo nayo ni hatari, sio tukajua Ujanja.
Kurasa wa 4 na wa 5.
Ujanja ile. Kuna hatari
Sijui kuna hatari gani, lakini pia wanasema kuna athari pia ukiwa umeandikisha jina la mwanao na mwanao ni mzima na anaelewa na anaona kwamba umeandikisha jina lako. Umewahi sikia kuna mmoja mtoto aliwahi muuza baba yake akiwa hai kwamba mzee, sasa muda wako umefika, hebu ondoka niuze nyumba yangu?
Kwani wewe Njibala ama Teddy unavyoandikisha mali za kwako kwa jina la mwanao, unakuwa unalenga mali ziwe za nani?
Za kwako, lakini za mwanao kwa baadaye.
Za mwanao.
Za kwako kwa baadaye mwanao. Nini sasa?
Yani unajua kama hiyo ni tunazungumza ni wosia sasa huo. Si ndio? Yani kuna mambo mawili, kuna wosia alafu kuna
Kujificha.
Kujifichia.
Haya, labda ya kujifichia sasa zinakuwa za kwako, si ndio?
Kwa mfano sasa hivi hujaandika wosia mahala popote, lakini kwenye hati ya mali zako, kwa mfano kuna ununua uwanja, badala ya kuandika Mathias Njibala ukaandika Brighton, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Sasa maana tafsiri yake kule anatambulika Brighton, si ndio?
Ndio.
Sio wewe.
Na Brighton mwenyewe hajui.
Sio mimi. Lakini Brighton hajui, si ndio?
Ndio.
Kwa mwisho wa siku manake utampa baadaye, utakuja kumwambia Brighton hati hizi na hizi na hizi. Sasa labda huko mimi hata sielewi.
Ndio maana nasema ni zako lakini kwa baadaye za mwanao. Sasa kuna mwingine anaandika ndio hiyo mbaya, ndio mbaya.
Sasa mtoto akijua,
Ndio maana nasema kuna mzee mmoja aliwahi uzwa sasa kwenye nyumba, sasa mzee muda wako umeisha.
Ndio uhatari sasa.
Huo ndo uhatari.
Ndio uhatari wenyewe.
Kama unajua swali langu la kwanza lilikuwa ni unaandikisha ili ziwe za nani? Kwa kama ulivyotujibu vizuri, well and clear kwamba unaandikisha ni zako ila utampa baba Lakini kama lengo lako lilikuwa ni zake, mpe.
baadaye mwanao. Sasa wewe unaandikishaje zake?
Unajua nini?
Anyway, unaweza ukagawa kwamba hizi naandikisha za kwake nimpe, au unaandikisha kwa kujificha. Mwingine sana anaandikisha kwa kujifichia.
Hii ya kujificha ndo mbaya.
Ndo mbaya sasa, ndo athari zenyewe.
Ndo hatari.
Ngoja niwaambie kitu kimoja hapa. Kwa mfano tunatoka kwenye makabila tofauti hapa nchini.
Ndio.
Kila kabila lina desturi zake na utamaduni wake.
Utaratibu wake.
Ndio.
Kwa mfano, kuna watu wanaandika majina ya watoto wao wa kiume kwenye mali zao.
Ndio.
Wakiwa wana maana kwamba hata akiondoka yeye baba, ndugu wa upande wangu mimi hawatakuwa na nguvu ya kumfukuza aidha mke wangu pale ama kunyanyasa watoto
Ndio, kabisa.
Kabisa.
Na ndugu wa upande wa mke wangu hawatakuwa na nguvu ya kuja kusema hivi ni vya kwetu au tugawe tufanyaje.
Ndio.
Vinabaki pale kwa mama wa watoto, ataishi pale chini ya yule mtoto wangu.
Kwa ajili ya watoto. Ndio.
Ndio huwa wengine wanafanya hivyo katika kulinda hiyo issue.
Hiyo ni kwenye kesi ya kufa.
Kwenye kesi ya nikifa.
Nipatie scenario nyingine.
Utaki ya kufa.
Nipatie scenario nyingine.
Lakini nyingine tunanunua, kwa mfano unaweka mali kabisa, unalenga kumpa huyu mtoto. Lakini kwa muda huo unaowekeza akili yake ni ndogo, ni mdogo, Yuko shule.
Ndio.
Unaweza ukimwambia hivyo vitu kwamba ana mali, anajiona ana mali, hawezi kuendelea na ule mfumo mwingine.
Kwanza hawezi kusoma.
Kwa hata unawekeza kwa ajili yake pasipo yeye kujua, si ndio? Lakini akija kufikia ambayo katiba yetu inaruhusu ni mtu mzima miaka 18 na kuendelea, na utapima pia ubongo wake ni mzito kiasi gani, unakuja kumkabidhi vile vitu vyake aendelee na maisha yake.
Na kupatia scenario nyingine ambayo umekuwa mjanipa hii.
Hiyo nyingine.
Kuna watu tunaishi katika umoja ule wa pamoja, hatuaminiani. Kwamba muda wowote hapa, yani separation inatokea. Chemistry inahusika hapa, separation. Sasa kwenye kuseparate, sio mnagawana.
Okay.
Kwa unapiga la dogo ili msigawane.
Ila sasa hiyo mwanaume utaingiliwa sana.
Naye. Kwa nini nitaingiliwa?
Kwenye mpango huo? Au unaingiliwa sana. Mtoto wa kiume ni mtoto wa mama.
Wa mama.
Yani kwa separation inakuhusu tu.
Kwa hiyo utakuwa
Atakubadilikia huyo.
Ndugu yetu Ashraf Hakimi na aliliona ila scenario ya tatu iliyosema.
Yes.
Yeye zote akaandika jina la mamake. Zote. Mwanamke ana bashasha.
Mamake mzazi.
Mwanamke ana bashasha katika siku ya hukumu kwamba naenda kuchota sasa utajiri. Mimi sina mali hata moja.
Vyote
Zote za mama.
Vyote anavyoviona vya mamangu. Kachoka mwanamke.
Wewe unafanya wewe hela zote zile, mimi nakula bata.
Sina hata shilingi.
Mimi nakula bata.
Kama uliona maisha mazuri tunaishi hapa kwa hisani ya mama mkwe wako.
Bwana, nihitimishe na gazeti Mwananchi Tanzania.
Naam.
Wao wanaandika habari kubwa, Samia asema tunalinda haki za binadamu.
Ndio.
Asema na kusisitiza kuwa Tanzania ina historia na msingi imara. Agusia mabadiliko ya siasa za dunia na sumu wanayojazwa vijana.
Inapatikizwa.
Afuata nyayo za Mkapa, Kikwete na JPM. Habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi. Na nione hapa nukuu miongoni mwazo.
Ndio.
Nukuu muhimu za Rais Samia hapa. Moja ni hayo yanayosemwa na yatakayoendelea kusemwa. Sisi tunajua kwa jinsi gani tuko vizuri, lakini hata ulimwengu unajua sisi tuko vizuri.
Naam.
Uko hapo?
Niko nakufuatilia.
Kuangalia haki za binadamu.
Nakufuatilia vizuri sana.
Nyingine, nawaomba ndugu zangu, sisi ni Watanzania, Tanzania ni yetu.
Ndio.
Ikiendelea na kuwa vizuri ni yetu. Tukiivuruga ikaharibika ni yetu.
Ni yetu pia.
Tutasaidiwa kuharibu, sio kuijenga tena. Ndio.
Ndio. Wewe kwenye kuharibu kweli unasaidiwa.
Ila kuijenga itakuwa kazi yenu. Kutotambua mapema watoto kunavyoathiri elimu jumuishi, utasoma kwa uzuri zaidi, ni makala ya elimu.
Hii sahihi unajua Njebala.
Naam.
Hii kuna ile elimu jumuishi hapo, manake ile ya pamoja wale wenye mahitaji maalum na hawa ambao ni normal, sio?
Okay. Yeah.
Sasa kuna mzazi ama jamii. Mtoto anaweza kuwa anahitaji ama ilivyokaa kwa mfumo hii habari, inawezekana ni mtoto mwenye mahitaji maalum lakini ana uwezo wa kuwa included kwa wale ambao wako normal.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu hujamtambua mapema, ufahamu wake uko mkubwa kiasi gani, inawezekana msimpeleke kabisa shule ama mkampeleka kwenye zile shule ambazo ni za special, kumbe angeweza kuwa kwenye inclusive. Kwa sababu tunang'ang'ania, kwa nini tunang'ang'ania kuwa huku kwenye mchanganyiko? Kuna faida kubwa sana kama ana uwezo wa kumudu kuwa kwenye hawa watoto ambao wana normal ability.
Okay. Okay.
Akichanganywa huku ina stretch zaidi ubongo wake. Sasa kuchelewa kutambua mapema kwamba huyu anaweza akawa akaingia kwenye hawa wa normal kunafanya wengi waendelee kudidimia kuwa sehemu ambayo wasingeweza kustretch zaidi ubongo wao.
Kabisa. Vigingi vilivyopo kukabili utapeli wizi mtandaoni ni makala, ni ripoti maalum pia utaisoma kwa uzuri zaidi. Lakini Sefue ataja mbinu kuimarisha uchumi, nayo ni mahojiano maalum, utasoma kwa uzuri.
Bado anaendelea naye.
Yes. Kuna habari ya mwisho hapa kwenye gazeti Mwananchi Tanzania hii leo. Profesa Anna Tibaijuka ashauri 4R za Samia kutumika kumwachilia huru Tundu Lissu. Ukurasa wa 6 kuna mwendelezo zaidi.
Okay.
My question is, Anna Tibaijuka hajalipwa?
Yes. Na nani? Wao kuna waliolipwa kwani?
Sasa tunasikia watu wamelipwa kuchafua nchi.
Wewe, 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 wewe.
Huyu bibi.
Kwani kachafua nchi zikatoa ushauri huyo?
Sasa unatoaje ushauri kwa muhaini ambaye anahukumiwa kwa mujibu wa sheria?
Huyo.
4R hapa zinatumikaje wakati mtu ana makosa?
Sasa
Sheria za nchi sizitakiwa zifuate huko.
wewe umeuliza hivyo, umesimama katika engo ya kisheria. Profesa haioni ile kesi Yes.
Kisheria. Ndio maana anasema kama yeye haioni wakati nchi inaiona, na wasomi wetu jana walikuwa na kikao mawakili kule, wasomi wa sheria hawa wameiona, hujatumwa wewe ndo haya haya ya kuharibu nchi.
Nikuulize. Nikuulize. Profesa ni wa kwanza kumsikia ama kumuona akiona katika mtazamo huo? Ni mtu wa kwanza
Kutoka ndani ya chama.
Yes, inawezekana pia. Yeah, of course ndani ya chama kuna mjumbe mmoja mimi nimemwona hapa anasema pia kama profesa, japo katika maneno tofauti.
Lakini sasa kwa watu wenye ushawishi na wasomi na ambao tegemeo ndani ya CCM, mimi naona kama huyu wa kwanza.
Kwani ni tegemeo?
Tukiamua kukaa tu chini tukafikiria kwamba tunatafuta tegemeo ndani ya chama.
Nauliza Nakuuliza ni tegemeo?
Lakini kwa sasa hivi wanaweza kumruka, lakini mimi ninavyoona kwa alivyotumika ndani ya serikali na nini, na ni msomi pia wa masuala hayo hayo.
Na dada kuelewa kwa sababu ameshahudumu katika nafasi za ushauri kwa marais tofauti, si ndio?
Ndio. Naam.
Lakini hili tuliache mahakamani.
Na mimi ndio nilikuwa nafikiria kwamba hili tuliache mahakamani, 4R hapa zikija labda pia hata na wenyewe wanajua, lakini sasa wanawaza utakumbuka Shadrack, Kuna kipindi fulani tukajisahau kidogo na likaingia kwenye siasa.
Hili tuliache mahakamani. Kwa sababu hizi Ndio.
Utakumbuka na wengine mpaka sasa hivi wanaongea, wanasiasa wengine sema hao wanaosema sijui nini nini waliwahi kuwa na kesi ngumu sana mahakamani, rais akawafutia.
Hapo ndo shida inapokuja.
Sasa kumbe kama inawezekana ndio tuendelee vile vile, afute na huyo. Si ndio maana yake ndio mnachomaanisha.
Kuna nyakati wakati ambapo unahisi kwamba unakwenda kuonekana vizuri, ndio unachukua uchafu unajipaka usoni, unajua.
Ndio changamoto kwamba la kumbe mahakama zetu anaweza tu akapigiwa jaji, bwana hiyo kesi futa.
Watu walisema sema hapa hii kesi ya Chadema kurudi kufanya shughuli zao. Sasa ala, kwani kumbe mamlaka ndio ilikuwa imeifungia Chadema? Sio unajua baba msajili
wamefunguliwa, nasikia wamefunguliwa bwana. Bwana nikaa nahisi tu kwamba labda Profesa Tibaijuka kama amekunja mkwanja kuja kumtetea Lissu kutoka ughaibuni, maana watu wa nje ndio wanaochafua.
Wewe bwana usichanganye bwana.
Mimi nimemaliza.
Na umalize hivyo hivyo. Unakoenda huku sikuelewi.
Nimemaliza bwana.
Wewe yule mama analipwaje? Yule mama wewe umesahau kesi yake, alisema zile pesa za mboga tu. Hela iko pale.
Kweli? Sasa si hapo hayupo kwenye mfumo, kipindi kile kwenye mfumo sasa hivi hayupo, anaweza kama amefulia bana.
Kipindi kile mama yetu akatuambia ni pesa ya mboga.
Aisee, bwana tumekamilisha magazeti.
Alright, asante sana kwa wote ambao mnatusikiliza muda huu. Sefu Ngao kutoka Chimbuya hapa anatusikiliza, lakini anasema mnasikiliza hapa shule ya Isansa Sekondari. Karibuni jamani.
Asante sana.
Anaitwa Michael Hankungwe kutoka Mbozi kule. Lakini pia anasema nyie familia, nikija Tunduma nisipofika studio hapo mtanikuta kituo cha afya. Kazi kwenu jamani, endeleeni kukaza buti. Anaitwa Getruda yupo Itua Mbeya, mpaka asipotusikiliza ama asipofika ataumwa, ataugua.
Kutoka Ituha, Ituha Mbeya. Itua ipi Tonya. Itua kule kunaitwaje kule juu kule Jifunzeni.
Nane nane. Aje, nane nane ni jifunzeni kwa mbele.
Wake ukifika Itua pale mwisho wa lami, tunasema mwisho wa lami. Au lami inaendelea sasa hivi kule Itua.
Iko pale pale.
Au uko Itua makao ya Baba Askofu Katoliki.
Mwisho wa lami ni ule leo zamani. Labda kwa muda ambao nimekuja Tunduma huu. Kwa muda ambao nilikuwa kule ilikuwa ni pale pale. Yeah, asante sana Getruda kwa kutusikiliza. Umekuwa of course tulikumbushwa hapa wakati tunajiuliza kilikuwa ni chombo gani, kuna mtu amesema Al Jazeera hapa.
Yes.
Yeah, sahihi kabisa.
Yeah.
Haya, huyu anasema sasa kitatangazaje vizuri wakati wanafanya vibaya? Au BBC.
Sasa kwenye ubaya huo huo sisi kanuni yetu ni hii. Lazima ukamuulize huyo anayefanya vibaya, kwa nini unafanya vibaya? Yaani ndio kanuni yetu sisi. Kuna binti mmoja nimewahi kufanya naye kazi. Alikuwa anafanya hizi kazi ngumu ngumu hizi za masuala ya ukatili na nini. Sasa ndio tukio la ubakaji. Kazi zetu hizi.
Unaenda kumuuliza mbakaji?
Alienda kumuuliza mbakaji. Sasa kila kienda anapiga chenga nani naye na nini hivyo. Na polisi wamemwambia, wamesema upelelezi haujakamilika na nini, kwa anaendelea na ni hivyo. Sasa wanahabari sisi ndio tumesababisha mambo, na huyu mtoto au mwathirika anasema ni huyu. Ilibidi atafute namba akampigia. Kwa namba yake anaijua, hakupokea. Akatatumia namba nyingine. Ndio anamuuliza, anajitambulisha, mimi ni fulani fulani, nimekutafuta sana. Tumepokea malalamiko ya hivi na hivi na hivi. Je, ni kweli umebaka?
Mbakaji anasemaje?
Mimi aliporomosha matusi.
Mtuhumiwa ubakaji.
Aliporomosha matusi hivyo, lakini nakumbuka tu neno moja akasema nimekubaka wewe. Kwa hiyo
Kwa hiyo na kesi nyingine tena.
Akasema alitukana pale, alafu mwisho wa siku mimi nalikumbuka naloweza kulisema hapa, akasema kwa hiyo nimekubaka wewe.
Haya, sasa kwenye mazingira kama hayo, si ndio? So umebalance kwa mshutumiwa ama mtuhumiwa. Unaandika nini hapa?
Aliandika akasema Ndio uzuri wa taaluma yetu sisi.
hata hilo la kubakwa yeye mwandishi.
Yaani na ndio hicho ambacho mamlaka zinashindwa kutuelewa. Yaani mimi nimemaliza. Yaani napo kwa mfano nimempigia mtu ambaye anatakiwa ndio mamlaka inani aseme nina kikao nimetingwa, naomba ili jambo nipe muda nitalitolea ufafanuzi.
Tulipomtafuta
ndio. Kwa sababu ile taarifa tukisema tusubiri muda wake wa ufafanuzi na kufa. Kwa sisi tutasema bwana kuna hiki na hiki na hiki, lakini tulipoitafuta mamlaka ikasema imetingwa, itatolea ufafanuzi. Kwa tunausubiri ufafanuzi wa mamlaka.
Na tunaanza hivi mpaka tunapeleka hewani.
Hatukupata ufafanuzi kutoka kwa mamlaka. Umemaliza hiyo.
Kwa hiyo BBC waseme mpaka tunakwenda hii.
Hatukupata ushirikiano kutoka kwa serikali.
Sio hatukupata.
Walikuja kutuomba watu washirikiane na sisi, tuliwakatalia.
Kwa sababu lazima uainishe sasa sababu kwa nini. Na kwenye taaluma pia Shadrack, maana kama BBC waliwakatalia, maanake wamefanya kosa, kwa sababu moja ya kitu ambacho kwenye taaluma kinaruhusu ni mtu kuomba kwenye hiyo taarifa. Haruhusiwi kukuzuia, anaruhusiwa kuomba kwamba bwana, kwenye maelezo fulani pale naona kuna kitu kiko hivi, mimi kwangu naona kitani, kwa sababu lazima to reduce harm
baada ya kuwa nimeipeleka.
Baada,
Sio? Sasa hii amejuaje? Hii amejuaje mimi sijatoa? Yaani kama nilikuwa nimepeleka, si ndio?
Kwa hiyo sasa ndio shida. Lakini pia kwenye mazungumzo haya, kama wangeshirikiana kwenye mazungumzo haya kuna issue zinaitwa makubaliano, kwa sababu mtu mwingine anasema, umewahi kusikia kitu anasema kwa ambao waliomba kuto kutajwa utambulisho wao.
Yes, wanalinda identity lakini usalama pia,
Tunalinda pia ya kwao wao, usalama kwao, kwa sababu unakuta unamuuliza, kwa mfano let's say tukio la mauaji limetokea Tunduma, mfano jamani, mwenye mamlaka ya kutoa taarifa ya hilo tukio ni kamanda wa polisi mkoa wa.
Exactly.
Sasa unapofika pale unamkuta OCD ndio amewahi kwenye eneo la tukio. Anapotoa yale maelezo pale, yeye sio mwenye mamlaka ya kusemea lile tukio. Lakini wewe mwanahabari ulikuweko pale, si ndio? Utatumia maelezo ya OCD ndio, pasipo kumtaja OCD kwenye taarifa yako. Kwa sababu yeye sio msemaji wa mwisho ndani ya jeshi la polisi kwenye tukio hilo. Kwa hayo yote yapo, lakini sasa kama ushirikiano haupo, ndio maana na sisi tunabaki, maanake kuto kunipa wewe ushirikiano, yani ambacho hawajui mamlaka. Yani wewe mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, sijui nani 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 na afisa elimu, kuto kunipa wewe ushirikiano hakuzuii ule ukweli nilionao kupeleka.
Na nitaandika kwamba haukutoa ushirikiano.
Nilikutafuta mara kadhaa haukuonesha ushirikiano.
Kwa sababu sisi swala si ni kubalance. Kubalance ni kukufikia wewe.
Ndio.
Si hauko tayari.
Yaani vitu hawaelewi. Yaani hata simu yako ikiita tu ti ti mara kwanza hujapokea, mara pili ya tatu.
Ngwe?
Naiweka vile vile kwamba nilimemtafuta sana huyu mwamba.
Nasikia tu namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Sema
Sasa hivi mtachoka kwenye ufafanuzi
jitihada yangu iliishia hapo.
Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, nchini yetu, mkoa ni wetu, tunaamua kuvumiliana, lakini tunaenda nje ya utaratibu.
Ewa.
Subiri kesho nina kikao hapa, nikirudi uje ofisini na nini na nini. Nitakusikiliza kwa sababu tunajenga mkoa wetu kwa pamoja. Lakini sikufaa kufanya hivyo.
Alright. Good morning msikilizaji, ni Sauti ya Asubuhi. Hoja zinajengwa hapa, zinatoka kwako pia, kama tunazisoma. Asante sana. Tunarudi, tukirudi itakuwa ni kitovu cha hoja.
Yes.
Leo rais watu wa Jarambo walijua tutakuwa na afya check. Nadhani kabisa.
Hizo taarifa za nani?
Nahisi hazikufika.
Okay, sawa.
So hali yenyewe ilivyo.
Naona.
Sasa tunarudi hapo punde msikilizaji, baki na sisi. Hii ni Sauti ya Asubuhi mpaka saa 4 kamili.
Siku 7 za kufunguliwa. Kanisa la Nuru ya Jioni lililopo Merelani Tunduma kwa mchungaji Moses Kita linakukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika uwanja wa shule ya msingi Tunduma kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 2026. Muda ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Mhudumu wa mkutano huo ni Nabii Paul Shariti kutoka Lubumbashi, Kongo. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu. Kwa maelezo piga simu namba 0752475625 au 0758381058. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaweka huru. Karibuni.
Je, unahangaika Unapata shida, ni wapi utapata vifaa bora vya muziki? Basi jibu ni Smart Music, wauzaji wa vifaa vya muziki original kabisa na kwa bei rafiki, kama vile drum set, power mixer, booster, microphone wireless, mic aina zote, vinanda, gitaa aina zote, pamoja na spare zote za vifaa vya muziki. Smart Music, duka liko Tunduma mjini, barabara ya kwenda Sumbawanga, mkabala na Tunduma Hotel. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0769 46 61 25 au 0710 42 79 07. Karibu sana Smart Music kwa vifaa bora vya kuaminika.
Shoga yangu, niazime kiatu mwenzako na sherehe inanihusu kweli kweli.
We nawe, sherehe iliyopita si uliazima tena? Hapana, leo si kuazimi, nunua vya kwako.
Ndugu yangu, kwani najua hata sehemu ya kununua basi?
Shoga, habari ya mjini ni Mama Mwaitebele.
Oh yes, Mama Mwaitebele Shoes ndiyo jumba la viatu vya kike vizuri na vya kisasa kabisa. Na sasa tumekuletea viatu vyenye nembo ya HBM vya saizi zote, watoto mpaka wakubwa hadi saizi 43. Viatu hivi ni original kutoka Dubai, Uturuki, Uganda, China na brandi yetu ya HBM inatoa viatu vya rangi zote na aina zote kama viatu vya kufunika, open shoes, slippers, simple shoes, high heels na viatu special kwa sherehe mbalimbali. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yetu yanapatikana Tunduma, mtaa wa Obama, Black ya Tanzania, maarufu kama kwa Mama Mwaitebele, na unaweza kuweka oda yako na tukakufikishia popote ulipo. Viatu vya HBM havipatikani mahali popote isipokuwa Tunduma. Usidanganywe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0744823837 na 0657766913. HBM, ubora na uimara.
Anza siku yako kwa kupata habari zote muhimu. Kupata habari zote muhimu.
Alafu wakati tunazungumza hapa ilitoka sauti huku, hatuna maji. Kwa hiyo waziri wa maji yuko hapa ataeleza shughuli ya maji.
Mapema asubuhi ni mwanzo wa kila kitu.
Wageni wakija nao wanaweza kuuza vitu vyao vizuri vizuri, ikiwemo dagaa hao na hao mbasa. Tukija huku bichi tuwakuta wamechomwa vizuri. Kyela oye!
Sauti ya Asubuhi tunakupa kila unachokihitaji kwenye habari. Kwenye habari.
Ulinzi ambao sekretarieti tutaufanya ni ulinzi wa uwanja kwa ujumla.
Sauti ya Asubuhi ni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi hapa 92.1 Tunduma NLC FM. Hii ni Sauti ya Asubuhi. Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja. Sasa ni kitovu cha hoja. Tunapima, tunasikiliza.
Anakuja na ropoka ropoka tu mbungeni kiajabu kiajabu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Migebuka, tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia.
Spika, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mjini hoja wewe, si kelele. Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja.